Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jamii ya wafugaji imetakiwa kuwapatia urithi wa elimu watoto wao ili miaka ijayo waweze kujitegemea na kuhudumia watu kupitia elimu waliyoipata na sio kurithisha mifugo pekee. Mkurugenzi wa kampuni ya Franone Mining and Gems Limited, Onesmo Mbise, ameyasema hayo kwenye mahafali ya kwanza ya wanafunzi wa kidato cha sita wa shule ya sekondari Naisinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara.
Moja kwenye shule hii ya Naisinyai. Tunafahamu kabisa kwamba shule ya Naisinyai ni miongoni mwa shule za mwanzo za kata zilizoanza mwaka 2006. Na hizi shule za kata kwa kweli serikali ilifanya jambo la maana sana, sababu zimeweza kuleta vijana ambao walikuwa hawana fursa ya kusoma, watoto wa kike hasa kwa jamii zetu za wafugaji. Wengi ilikuwa akimaliza darasa la saba aidha ataolewa au atafanya kazi za nyumbani, lakini hapa tumewaona mabinti. Sasa kuna yule binti alikuwa anaitwa Maria, nadhani anasoma hapa. Usingekuwa na shule kama hii usingemuona huyo wala usingeona akiimba, lakini jambo jema na serikali imefanya, na shule hii imeanza kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, na baadaye serikali ikaona ni vyema, inaona shule inafanya vizuri, ikaona ni vyema sasa ilete wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita, ambapo sasa kidato cha tano na cha sita wanatoka sehemu mbalimbali. Nimesikia kuna waliotoka Kagera, wametoka huko Babati, kutoka Mwanza na sehemu mbalimbali za nchi hii. Kwa kweli naipongeza sana shule na bodi ya shule kwa kazi nzuri mnayofanya. Nimesikia hata matokeo ya kidato cha nne DC alinong'oneza pale kwamba mnafanya vizuri katika wilaya ya Simanjiro. Mnazishinda hata shule ambazo ziko huko wilayani na kila mahali. Sasa mnafukuzia kwenda juu ngazi ya mkoa na taifa. Hongereni sana. Nadhani mnafanya kazi nzuri sana. Tumeona hata vipaji, watu wanaimba, wanafurahi, maigizo, ngojera, kila kitu kwa kweli unashangaa. Na mazingira ya shule ni mazuri kwa kweli, huwezi tegemea. Lakini tusione kwamba Naisinyai ni porini sana. Naisinyai ni mjini. Mtu akisema Naisinyai ni porini, kwa kweli atakuwa anasema uongo.
Akisoma risala kwa niaba ya wahitimu wa kidato cha sita, Joseph Emmanuel amesema shule hiyo imeanzishwa mwaka 2006 ikiwa ya kidato cha kwanza hadi cha nne, na mwaka 2020-21 ikapanda hadhi na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano.
Kidato cha kwanza hadi cha nne, yaani ordinary level, yenye jumla ya wanafunzi 93. Kati yao ni wavulana 53 na wasichana 40. Wakati huo mkuu wa shule alikuwa Mwalimu Emmanuel Marco Kirenga. Walimu wengine waanzilishi walikuwa wote wamefaulu kwa daraja la pili na tatu, hakuna daraja la nne wala sifuri.
Diwani wa kata ya Naisinyai Taiko Kurian Laiza amesema watampa ushirikiano wa kutosha mwekezaji mzawa Onesmo Mbise kupitia kampuni ya Franone Mining and Gems Limited inayochimba madini ya Tanzanite.
Tulifurahi sana uliposema anakuja na tulikusubiri, tulikuwa tuna kazi nyingi nyingi hapa, lakini ujio wako umetufurahisha sana kwa sababu inaonyesha unalinda muda. Kauli mbiu hawa vijana walikuwa wanasema tumetoboa. Hata sisi tunapofanya kazi migodini tukitoboa madini tunasema tumetoboa, si ndio unavyoambiwa? Kwa hiyo kutoboa, unatoboa jema, jambo jema, toboeni mambo mema, sio mambo mabovu. Tunapotoboaga sisi tukimwambia tajiri tumeyatoboa, anaanza kucheka huko nje, anajua kuna vitu vya thamani vinapanda kutoka chini. Kwa hiyo na nyie mnapowaambia wazazi tumetoboa, toboeni kweli kweli, wala msisite. Jiaminini, jiaminini. Mtu ukiwa kila siku unajiamini, hakuna unachokosea. Kwa hiyo niseme sana karibuni.
Mkuu wa shule ya Naisinyai William Ombai amemshukuru mkurugenzi huyo wa Franone Mining Onesmo Mbise kwa kukubali mwaliko wao wa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali hayo.
Kabisa kwa mgeni rasmi, kwanza kwa uvumilivu wake, kwa sababu kwa kweli yeye ndio wa kwanza atakufika, na huyu ni mzungu, ametumia muda wa kizungu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda tu kumshukuru sana kwa uvumilivu siku nzima, ameacha shughuli zake nyingi alizo nazo akatujali sisi wana Naisinyai. Katika hili namshukuru sana. Lakini pia Ameonyesha upendo mkubwa sana ndani ya taasisi yetu, kutazama yale mapungufu ambayo serikali inajitahidi, lakini pia wadau wa elimu wanajitahidi. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana kwa kuonyesha nia ya dhati kutusaidia katika changamoto mbalimbali zinazokabidhi shule yetu kwa ujumla. Pia naomba tu niwashukuru wazazi wote kwa kuja kuifanikisha siku hii ya leo ambayo kuaga watoto wetu. Pasipo kuwa na wazazi na wadau wote walioshiriki siku ya leo, ninaamini nasi tusingeweza kuifanikisha siku ya leo. Lakini kwa sababu ninyi ndio mmekuja kuifanikisha hii siku, sherehe ni watu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Hata siku nyingine tutakapowaita, itakapotokea, ninaamini kabisa Naisinyai ni mahali pazuri pa kila mmoja kufika. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka Wilayani Simanjiro, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.